Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby. Tutakuunga moja kwa
Mnatembezeana video nyingi ambazo zinapita. Kuna video inakwenda inarudi, unaiona, unaona vikosi vya Israeli vikijaribu kuzuia msafara ambao ulikuwa umeweka ahadi ya kuvunja mzingiro. Wanaweka ahadi ya kuvunja mzingiro wa Israeli kuelekea Gaza. Msafara huu uliobeba wanasiasa, waandishi wa habari, wanaharakati, madaktari, wataalamu, mainjinia, watu wa kawaida, hata wasanii, watu mbalimbali, imebeba angalau takribani meli 50 zimeanzisha safari zao wiki mbili zilizopita kutoka mji wa Barcelona kule Hispania, zikiungana na nyingine ambazo zilitoka Italia, lakini wakapitia zingine kutoka Ugiriki, wakatia kambi pale Tunisia, halafu msafara ukawa ukielekea Mediterranean na kutiririka mpaka kuelekea fukwe za Gaza ambazo ndio wamekwenda kukabiliana na meli za Israeli ambayo Israeli iliapa kuwa hakuna kitu kitavuka. Israeli kuna wakati unaohisi labda kuwa kuna wakati wanasema kuwa huwa wana akili, lakini kuna wakati yani wana akili za kufanya uovu, lakini uovu wao huwa hauendi mbali, yani akili zao huwa haziendi mbali sana. Kwa sababu leo hii ukitazama eneo la Gaza ambalo mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia ni eneo lenye watu wengi sana. Kieneo kidogo kina watu wengi, watu 2,300,000 kwenye eneo dogo. Mzingiro mbaya wa mahitaji ya ndani, angalau wastani gari zisipungue 500 kwa siku. Msafara wa kwanza ulikuwa na Madeleine, alafu ukaja na msafara wa pili ambao ulizuiliwa, wastani ulikuwa na meli moja mpaka mbili. Meli moja mpaka mbili ambazo hazikuwa na tani hata tani 10 ambayo imefika ya misaada, dawa na kila kitu. Yani unaelewa lengo. Lengo la flotila ya kwanza ilikuwa sio kupeleka ile misaada, kwa sababu hebu niambie kuwa meli moja kama ingetia nanga kwenye pwani ya Gaza ingesaidia nini? Yani unachukua kikombe cha maji afu unamwaga kwenye swimming pool, kuna lolote litatikisika? Unaweza kuona kuwa hakuna chochote kitabadilika. Lakini lengo sio kuwa yale maji yanaongeza nini, isipokuwa yale maji tuliochukua yana rangi ya kipekee. Yani maji ya rangi ya blue au ya rangi ya maji ya rangi nyeupe. Sisi haya maji na hiki kikombe kimoja ambacho tunakuja kukiongezea pale kinakuja na rangi tofauti, sio kama rangi yako. Na sisi rangi yetu ina athari moja kuwa hata kama utazuia kile kikombe kisitue kwenye maji yako, lakini matone yatadondoka kwenye maji yako na ishara ya rangi tofauti itaashiria. Lengo la flotila. Ukiwatazama flotila walichodhamiria kina Thunberg na wenzake, walikuwa wanazungumza na serikali zao duniani kutaka kuzikumbusha kuwa wajibu wa serikali zenu ni lazima mchukue hatua kama vile tunavyochukua hatua zingine kokote duniani kwa wajibu. Sasa serikali mbalimbali duniani zikawa zimeshindwa kuchukua hatua, yani serikali haziwezi tena kuchukua hatua stahiki, wakawa wanachukua zile wanazoona wao kuwa hizi labda tunaona sisi zinakuwa sawa. Wanaharakati duniani wakaona kuwa hatuwezi tena kuziamini, kuzitegemea serikali zetu, wakaamua kuwa wao wapeleke kwingine kabisa ulimwenguni. Niliposema wakati Francesca Albanese miezi miwili iliyopita aliposimama kwenye mkutano wa Umoja, Francesca Albanese ni msemaji maalum wa Umoja wa Mataifa Palestina. Alisimama kwenye mkutano ambao akataja orodha ya makampuni yanayofadhili genocide in Gaza. Alitaja listi ya makampuni 45 yakiwemo Caterpillar, sijui nini, makampuni mengi, mabenki, wafadhili. Yani aliwataja listi ya kampuni 45, akasema kuwa hizi kampuni ndio zinazofadhili Haya yanayotokea. Unajua lengo lilikuwa nini? Kuwa serikali zote duniani haziwezi kuwajibisha hizi kampuni. Sasa alichokuwa anafanya Francesca Albanese ni kupa ulimwengu hatma. Yani anatupa sisi walaji, nyinyi ndio mtaoamua kama na nyinyi mtashiriki, kwa sababu hizi kampuni tunazozitaja zipo kwenu, mnafanya nazo kazi nyinyi na zinashirikiana na nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndio mtaamua kuwa je, mtaendelea kuunga mkono hizi kampuni ili zitengeneze faida kubwa sana, ziendeleze mauaji, au nyinyi mtatake action? Kwa sababu kule Middle East kuna maduka yamefungwa mengi tu, makampuni mengi yamefungwa kwa sababu yamepata hasara kubwa sana. Migahawa mingi ya magharibi imefungwa kwa sababu imepata hasara kubwa sana kwa ile boycott, imesusiwa. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni ujumbe kwenda hivyo. Sasa ukiwachukua flotilla, licha ya kuwa walikuwa na msafara wa meli 50, lengo la msafara ule ni lengo lililotimia hili. Yaani lengo lililotimia ni hili. Niliwahi kuambia wakati mwanzo wa mzozo wa Gaza na wa Palestina na Israeli. Mnakumbuka mwanzo kabisa wa mzozo niliwaambia kabisa kuwa lengo kubwa lililoanzisha mzozo huu kutoka kwa Hamas ilikuwa ni mazungumzo ya Saudi Arabia na Israeli. Ndio lililopelekea Hamas wakaingia kuanzisha vurugu. Niliwaambia mwanzo kabisa, wale mnaokumbuka, kwa wale mlianza kunifuatilia mwanzo, nikamwambia lengo lilikuwa ni kauli iliyotolewa na MBS Mohammed bin Salman kwenye mkutano wa UNGA 78. Mohammed bin Salman mwezi Septemba kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA 78, acha huu uliomalizika juzi wa UNGA 80, UNGA 78, Mohammed bin Salman akiongea na vyombo vya habari vya Marekani aliulizwa kuhusu kuingia kwenye mkataba wa Abraham wakati wa serikali ya Biden. Mohammed bin Salman aliongea kwa mbwembwe na kujisifia tena kwa tambo kuwa tulikuwa tunaelekea kuzuri na tumekaribia sana na ndio tuko hapo. Yani kuwa Mohammed bin Salman alisema kuwa nchi yake kujiunga na Israeli basi imebaki kidogo, anasema yani tumekaribia sana. Niliwahi kuambia kuwa Israeli au Palestina kuwepo itakuwepo kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio aliyepanga, lakini kuna ushawishi wa baadhi kuitambua Israeli kwa Bahrain na kuitambua Israeli kwa Saudi Arabia ni tofauti. Kuwait itapoitambua Israeli, it's not a story, lakini Saudi Arabia ni story kubwa. Sasa wakati huo ilivyokuwa, mazungumzo yote yaliyokuwa kwenye mkataba ule wa Abraham, mazungumzo yote ya Saudi Arabia, mazungumzo yote ya Israel, mazungumzo yote yaliyosimamiwa na Marekani hayakuwa na kipengele chochote kilichoonyesha kuwa Saudi Arabia ameweka sharti la uwepo wa taifa la Palestina. Hakuna, hapakuwa na kipengele cha taifa la Palestina. Ila Saudi Arabia kwenye yale mazungumzo kulikuwa kuna makubaliano yao ya kujengewa nyuklia, ya kupewa silaha, ya kuuziwa ndege, ya vitu vyote, masuala ya usalama ambayo ndio Saudi Arabia alikuwa anayapokea kwa Marekani. Hapakuwepo na swala linaitwa Palestina. Sasa Palestina walivyochungulia, na kwa sababu wanapokea ushawishi kutoka kwa Iran, Iran akajua hivi vitu viwili vyote vinakwenda pamoja. Ikiwa Saudi Arabia ataanzisha uhusiano na Israeli, maana yake kuwa Saudia anakuwa na backup ya Marekani with Israel. Kwa hiyo huwezi kuitofautisha Saudi Arabia na Israel kwa sababu itakuwa na mkataba wa kiusalama. Lakini silaha atazopewa Saudia na Marekani anapewa kwa sababu tu dhidi ya Iran. Na kama Saudia atasaini mkataba na Israel na Marekani, itakuwa yani maadui wa Iran wamemsogelea sana, kwa sababu kuitumia Saudia itakuwa ni jambo kubwa sana kwa ajili ya Iran. Kwa hiyo Irani akaona kabisa kuwa kama uhusiano wa Israeli na Saudia utaanzishwa na Marekani, hapa muhanga mkubwa ni mimi, ndio ninayetafutwa. Lakini sio hivyo tu, kuwa kama hili litaanzishwa, lile lengo ambalo sisi tunapigana nyuma ya mgongo wa hawa Palestina ambao maanake wa Irani wao wanasema kuwa ni lazima tuikomboe Al-Quds, yani wako kwenye vita ya Al-Quds. Wakati anauawa mmoja wa makamanda zao alikuwa nani huyu aliuawa pamoja na ndugu yake Hassan Nasrallah, Sheikh nani huyu, waliuawa pamoja kwenye ile shambulizi ambalo likamtaja kamanda kama naye alihusika. Irani walichochapisha wakasema kuwa ameuawa akiwa katika jihadi ya kwenda kukomboa Al-Quds, Jerusalem. Wao wanasema yani vita yao ni ya kuikomboa Jerusalem. Ndio maana juzi kwenye mkutano wa OIC na Warabu, Irani walisemaje? Walisema kuwa hatukubaliani na uamuzi huo kwa sababu Irani hawaitambui Israeli. Wanasema kuwa iundwe taifa moja kwenye mipaka ya 1948.
Rahby Digital, haki na ukweli.